Natumai hujambo popote ulipo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Yode TV. Mimi naitwa Fadhili K Max na kukaribisha katika mtanange wa timu hizi mbili pinzani ambayo ni Manakali na Bilombe. Leo tutakwenda kuwasikiliza bingwa wa timu hizi mbili watakavyokwenda kuongea. Tuliweza kuongea na midfielder ambaye ni namba 8 wa timu ya Bilombe, alikuwa na haya ambayo aliongea.
Bwana huyu unayemuona hapa ndio captain wa timu ya Bilombe, watu ambao wametoka na ushindi wa bao moja katika uwanja. Leo sasa tunakwenda kuongea naye tusikie kitu gani anachoongea. Leo kwanza tunaomba ujitambulishe jina lako, unaitwa nani? Unacheza namba ngapi katika uwanja?
Sawa, asante sana. Mimi na kwa majina naitwa Jean Kaula. Position yangu na stiki kwenye midfielder. Mimi ni namba 8.
Okay, huyu hapa ni midfielder wa timu ya Bilombe. Okay bro, unaongeleaje mechi ya leo?
Mechi ya leo ni nzuri, ina spidi upande wote kuanzia Bilombe na Manakali, lakini najua kwamba katika kipindi cha kwanza kuna makosa madogo madogo tumeyafanya. Tunaenda kurekebisha kwenye kipindi cha pili, naamini kwamba ushindi tutatoka hata mabao matatu.
Vipi? Okay, nimesikia. Kuna uwezekano wa kuongeza bao au kuna uwezekano wa kupunguza hilo bao lenu na wakawajaza tena?
Kwa kawaida kabisa tutaongeza, maana kuna makosa madogo tumeyaona. Kocha alikuwepo nje atarekebisha, na naamini kwamba katika kipindi cha pili tunaweza kuongeza kama mabao matatu.
Hatukuishia hapo, pia tuliweza kufuatilia timu ya Manakali ili tuweze kuongea na wachezaji wake, lakini wachezaji wa Manakali waliweza kuonekana kugoma kuongea na sisi, kwa maana kwamba walionekana walikuwa wamejam sana kwa hasira, hivyo hatukuweza kuongea nao. Ndio hivyo tuliongea na mshabiki wao, lakini mshabiki wao alikuwa na haya aliongea.
Okay, kama nilivyokuambia Manakali wamefungwa bao moja, lakini tulipokuja kuongea nao wamesema kwamba hawawezi kuongea kitu chochote mpaka mechi itakapokwisha. Hapa nipo na mshabiki sugu wa timu ya Manakali, atakwenda kujitambulisha jina lake na bwana, mambo aje?
Mambo ni poa.
Upo sawa?
Upo poa.
Okay, unaitwa nani na kazi yako kubwa kwenye timu hii nini?
Naitwa Idi Juma.
Idi Juma.
Mimi ni shabiki sugu sana wa Manakali.
Vipi wewe kama wewe unajisikiaje kutoka ndani mmefungwa bao moja? Wewe kama mshabiki wa timu ya Manakali unaongeaje?
Unajua ni mambo ya soka, unajua mpira ni matokeo, bado mpira hujaisha. Kwa hiyo siwezi nikakutabiria matokeo na mpira hujaisha.
Okay, vipi kuna uwezekano wa kubadilisha matokeo na mkafunga bao lingine moja?
Yawezekana, yawezekana.
Okay, huyu hapa ni mshabiki wa Manakali, lakini mkumbuke kwamba Manakali wamenyudwa bao moja, sijui kama itakuwaje. Twende ndani tuweze kusikiliza kitu gani kitakwenda kuendelea.
Okay, natumai umeburudika na kufurahia kile ambacho umeweza kuongea baadhi ya wachezaji kama vile midfielder wa timu ya Bilombe, mashabiki wa timu la JH ambao ni Bilombe, lakini pia kwa upande mwingine timu ya Manakali mshabiki wao alivyoweza kuongea pale kwa huzuni kabisa. Mi ni Fadhili K Max wa Yode TV, niseme bye bye. Tutaweza kukutana katika mechi nyingine ambazo zitafuata. Usikose kufuatilia chaneli yetu ambayo utaandika Yode TV STB. Bye.